Mtazamaji, asante, asante kuichagua West TV kwa runinga yako. Dawati la Lugha ndicho kipindi. Nafurahi kwa sababu unatazama siku zote, utazamaji wako wa thamani kubwa. Hilo nitasema leo, nitasema kesho, nitasema kesho kutwa, hata ikibidi hadi kitojo nitakuwa nalisisitiza hilo. Bila shaka hapa tukuza lugha ya Kiswahili, lakini kwa zaidi mitihani ya kitaifa ya jongea jongea, na siku zote karatasi ya tatu wapatia wengi baridi kweli kweli. Sema hii karatasi itakuja vipi, hii karatasi tutarajie nini, na kadhalika. Na ndio maana basi katika sehemu hii ya pili tumevalia njuga mno masuala yanayohusu fasihi, hasa zaidi sehemu hiyo ya karatasi ya tatu kwa wanafunzi wa kidato cha nne watahiniwa wale. Chozi la Heri tuelekea kuhitimisha. Baada ya pale labda tutapiga darubini tuangazie labda kama si tamthilia basi hadithi fupi, yote katika lengo la kukufaa wewe mwanafunzi. Na vilevile pana sehemu ya fasihi simulizi, tusije tukalisahau hilo. Pana sehemu ya ushairi vilevile katika karatasi ya tatu, ushairi naam.
Naam, naam.
Bila shaka ni sehemu ambazo tutaziangazia kuweza kukufaa wewe mwanafunzi. Mwenyezi Mungu akiridhia, akajalia, akampa mwalimu siha, akawapa wale mwalimu wengine husika siha, basi itamaanisha tutatiririsha tu ili kuhakikisha kwamba mtihani ujapo basi utakuwa katika nafasi bora ya kuweza kuzoa alama kama si zote basi ni zote. Asante mwalimu Ustadh Abeid Ondeng kutoka shule ya upili ya Namboboto ambayo ipo Funyula kule Busia.
Namboboto.
Ametenga muda wake kuwa nasi. Nilimtarajia vile vile mwalimu Joseph Otieno kutoka St. Joseph Mumias, lakini labda masuala ya usafiri na kadhalika kidogo imaanishe kwamba tafika kuchelewa au huenda asifike, lakini yote 9 10 Kiswahili bila shaka kitazidi kwenda mbele kukuzwa na kutukuzwa. Karibu mwalimu, na nikukongole ukipitia katika video za vipindi vilivyopita pale YouTube, kote kote wazidi kupokezwa pongezi kutokana bila shaka na kazi bomba.
Nashukuru. Nashukuru.
Na hilo linikumbusha kwamba wewe ni mtahini na mtihani wa kitaifa.
Naam.
Kwa hivyo bila shaka laelezea bayana kwa nini hadhi yako kiwango hicho. Naam, tushahitimisha maudhui, tushahitimisha ufaafu na labda zile sehemu nyinginezo katika riwaya Chozi la Heri. Lakini mwanzo labda nikusabai ama nikusalimu, hali vipi?
Naam. Hali si mbaya, na kwa wenzetu kwa mfano, na kwa wenzetu hasa wale ambao ni watazamaji na wasikilizaji wetu, asalamu alaikum. Mungu akatujalia siku nyingine mpya. Nashukuru kuwa katika studio zenu.
Asante.
Naam.
Busia hali vipi?
Busia shwari, mvua kiasi cha haja yanyesha. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Kwa bahati mbaya kama wewe ni mtu wa makali, wenyewe wanaita hivyo mtaani, leo saa 11 ndio hivyo basi, lango lishatiwa kufuli.
Naam. Naam, limetiwa kufuli ndio, na serikali imeamua kwamba ni kwa wema itendeke hivyo, na nafikiri tutakubaliana na mipango ya serikali.
Kwa wema lakini bila shaka. Naam.
Naam, kusudi shughuli hiyo nzima ipate kutimilika. Naam.
Asante. Moja kwa moja labda tuangazie yale ambayo yametuleta hapa, Chozi la Heri, riwaya ile. Na kadri tunavyozidi kuiangazia riwaya hivyo, labda ndo sasa riwaya inaonekana kuwa rahisi, inaeleweka zaidi, inaonekana kutokuwa jinsi wengi walikuwa wameisawiri kuwa labda riwaya ngumu na kadhalika. Inaonekana kupata ule urahisi kadri tunavyozidi kuangazia bila shaka riwaya hii. Tuangazie wahusika katika riwaya hii. Hii ni riwaya ambayo ina wahusika wengi sana.
Wengi wengi.
Hilo lamweka mwanafunzi hatarini kwa kiasi fulani, ambayo yamaanisha kwamba bado yawezekana akamakinika na asije akatabika.
Bwana Dalmus, hakuna kisichowezekana. Kwangu mie ni mwanafunzi asome, asome na asome. Riwaya yote ile ndipo mwanafunzi apate kuwa na umakinifu wote ule, anastahili kwamba ameisoma zaidi ya mara tatu.
Naam.
Na nakumbuka mwalimu wangu wa fasihi akinijuza wakati fulani kwamba unaposoma fasihi yoyote ile, kazi ya fasihi mara ya kwanza, uje uisome mara ya pili, utakuwa unasoma fasihi nyingine, utakuwa unasoma kazi nyingine. Manake uelewa wako utakuwa tofauti na ule jinsi ulivyoelewa ile mara ya kwanza.
Naam, naam.
Soma mara ya tatu, utakuwa unasoma tena fasihi nyingine.
Naam.
Kwa hivyo langu ni kwa wanafunzi kwamba wasome, wasome na wasome.
Hilo linanikumbusha siku njema, mojawapo ya labda riwaya ambazo nimezisoma sana, nikaipata leo nikaisoma, itaonekana tofauti sana.
Tofauti sana.
Pana sehemu nashangaa, sehemu niliwahi iona kweli, ni kana kwamba waiona mara ya kwanza, hadi warejea pale katika jalada kuangalia ni chapisho tofauti ama ni ile lile tu chapisho moja.
Naam. Au sio?
Bila shaka hilo nalithibitisha.
Naam. Kwanza hilo lanirejesha kwa usemi wako wa awali leo. Kabla tulipoanza tu kipindi, punde tulipoanza kipindi. Nakumbuka umesema kwamba karatasi ya tatu kwamba imekuwa na changamoto sana. Kwangu kwa wanafunzi kwamba karatasi ya tatu hii ndio karatasi ambayo mwanafunzi anaweza pata alama 80 kwa 80.
No.
Na kuna huo uwezekano.
No.
Tofauti na zile karatasi mbili, ya kwanza na ya pili. Zile karatasi ya kwanza na ya pili zimejaa shuruti chungu nzima.
No, no.
Lakini karatasi ya tatu haina maswala yoyote ya hijai, haina maswala yoyote ya sarufi. Kwa hivyo ni mwanafunzi ajieleze.
Hoja. Hoja thibitisha.
Hoja thibitisha, hoja thibitisha, pata alama zako zote. Alafu inanirudisha tena katika maswali. Nafikiri nimezungumzia jambo la kusoma na umesema kwamba riwaya hii ya Chozi la Heri ina wahusika chungu nzima, ni wengi sana. Hata nafikiri si mwanafunzi peke yake anakanganyika, hata walimu pia wanakanganyika.
No, no.
Nakumbuka katika kipindi kilichopita nikizungumzia wahusika fulani na ikabainika kwamba baadhi hata yetu sisi waelekezi hatuelewi wahusika fulani. Kwa mfano nilitaja mhusika Kangata. Kuna mhusika Kangata mwanamume, unaona? Alafu pia kuna na huyu mhusika Kangata, kuna mhusika Bi Kangara.
No, no.
Unaona? Kwa hivyo mwanafunzi asome awajue hao wana wahusika wote ni akina nani. Alafu maelekezi yangu mengine, nilikuwa nafuatilia majadiliano katika vyombo, katika kundi.
Kundi la, no, no. Kundi la WhatsApp lile.
Naam.
Aha, naam.
Nikaona kwamba jamaa wanavutana kuhusu maswali ya fasihi. Na hapa ndipo nataka niwajuze wenzangu waelekezi pamoja na wanafunzi. Swali linapouliza, kwa mfano lile swali ambalo wenzetu walikuwa wanavutana la ufaafu wa anwani. Jadili ufaafu wa anwani Chozi la Heri. Hamna cha kupinga pale. Katika karatasi la tatu hamna cha kupinga. Umeambiwa jadili, jadili vivyo jinsi lilivyo. Kwa hivyo hakuna kwamba utasema kwamba mimi kwa maoni mtazamo wangu naona kwamba kuna kulia sana hapa. Ile heri haipo hata kidogo, kuna shari tupu. Umeambiwa jadili Chozi la Heri, na kwa hivyo ile shari itokeze, alafu heri baadaye ijitokeze.
Naam, naam.
Na wenzangu endapo watafuatilia yale mazungumzo yetu pale awali tulipozungumzia, tulianza na ufaafu, watapata kwamba kuna zaidi ya furaha baada ya shari.
Ufaa.
Haya yanajitokeza wazi kabisa.
Huenda furaha yenyewe sije kwamba ni kucheka, sherehe, lakini ile nafuu ile afueni ile.
Afueni, ile ahueni ipo, na utakuta kwamba ndipo mwandishi ametuweka katika hali ya wananchi kuumia.
Naam, naam, naam.
Hata kabla ya uhuru pale wananchi waliumia, ile ni shari. Lakini baada ya uhuru kuna ile afueni sasa, unaona. Kwa hivyo tuangalie hawa wahusika wote na tuone kwamba ni namna gani mhusika fulani aliathirika, hatimaye akaja akapata afueni. Kwa hivyo utakuta kwamba kwangu mimi naona kwamba ile heri inajitokeza kwingi hata zaidi ya mara 20 katika kitabu hicho. Kwa hivyo hatuna kwamba tutahakiki.
Katika riwaya Chozi la Heri, naam.
Unajua ukianza kusema kwamba mimi kwangu naona ingekuwa ni chozi la shari, unahakiki. Na katika kiwango cha mwanafunzi wetu wa kidato cha 4 hakuna uhakiki wa kazi.
Naam. Labda katika elimu ya juu kidogo, naam, ile critique katika lugha ya Kiingereza ile kiwango cha sekondari ama shule za upili kidogo, labda itakuwa ni kuwafinya ukutani mno.
Viwango vya juu na naam, ndio hiyo.
Naam, tuanze sasa na labda kabla tuanze, pana wahusika ambao mwanafunzi anafaa kutilia maanani zaidi ya mhusika mwingine au wahusika wote katika riwaya yoyote wana uzito sawa? Ikija kwa swala la kitahini, yeyote anaweza akatahiniwa. Mhusika ambaye labda akajitokeza katika nusu kurasa baada na uwezo sawa kutahiniwa sawa na mhusika ambaye labda katokea katika nusu au robo ya riwaya nzima tuseme.
Swali zuri sana.
Kwanza tuanze kwa kumjuza mtazamaji kwamba mhusika katika kazi yote ile ya usanii, kazi ya sanaa, ni kiumbe ambaye anatumiwa na msanii katika kuendeleza maudhui na hatimaye dhamira ya yule msanii. Hawa viumbe wanaweza kuwa ni viumbe hai au ni viumbe ambao si hai. Nikisema viumbe ambao si hai, msanii anaweza kutumia hata milima, mawe yakawa yenye kuzungumza mle ndani. Au wanaweza kuwa viumbe hai, na viumbe hai wanaweza kuwa ni binadamu, wanaweza kuwa ni wanyama, wanaweza kuwa ni mazimwi, majini, mashetani, hata malaika na miungu pia, kutegemea ule usanii wa mwandishi. Tunapokuja katika wahusika katika kazi yote ya fasihi, tuna wahusika mbalimbali. Kuna wale wahusika wakuu. Mhusika mkuu utamuona kwamba anajitokeza kila mahali tangu mwanzo wa kazi ya fasihi hadi mwisho.
Naam.
Na pale ambapo mhusika yule unaona anakatwa miguu, pengine mhusika mkuu akiuawa, basi ndio mwisho wa kazi ile ya fasihi.
Aha, naam.
Lakini huyu atakuwa anajitokeza kila mahali. Kuna wale sawa wahusika ambao ni wajenzi ambao wanakuja kufanya ile hadithi iendelee ama kuchangiza kazi za huyu mhusika mkuu. Kuna wale wahusika wadogo wadogo. Kuna mhusika ambaye anaweza tajwa hata mara moja. Hawa wahusika wote wana umuhimu wao katika kuendeleza fasihi ile. Kwa hivyo hakuna mhusika mdogo, hakuna mhusika ambaye anastahili kupuuzwa. Nakumbuka wakati wa ile riwaya ya Utengano, palikuja pakaletwa swali kwa mhusika mdogo zaidi, simkumbuki hivi sasa, lakini alikuwa yule ambao watu hawakutazamia na wala kutarajia. Manake walimu wengi walikuwa wenye kuwafunza wanafunzi kwamba tuangalie hawa wahusika wakuu.
Sipendi kukumbuka, umenikumbusha mbali sana.
Naam.
Mwaka 2009 kama sijakosea. Swali hilo lilininyima alama ya A katika Kiswahili. Nakumbuka liletwa kimuktadha, lakini kama ndoto kama sijakosea, Selume shoka, kuzungukia Selume shoka pale.
Naam. Selume, Selume haswa Selume. Naam.
Na mwaka huo matokeo yalikuwa duni kutokana na swali hilo kwamba wengi hawakutarajia, labda sababu labda ni mhusika ambaye kajitokeza tu.
Na lilikuwa swala lazima.
Naam, kajitokeza tu kwa kiasi kidogo katika, na ikawa kwamba sasa yule si mhusika mkuu, pana wakina Farashu, pana Maimuna, pana sasa wale wengine ikawa, nakumbuka swali hilo sana.
Naam. Ulikuwa mwathiriwa.
Mwathiriwa mkubwa sana.
Basi pole.
Laiti ningeliambia unaloambia watazamaji sasa hivi, labda ninge, lakini sijutii hata hivyo.
Naam.
Naam. Naam, labda sasa tuanze kwa sababu ya muda, tuanze na wahusika mbalimbali. Sijui utachukua mkondo upi, utaanzia wapi mwenyewe utaamua.
Nianze na mhusika mkuu. Mhusika mkuu katika kazi hii ni mhusika ambaye ni Ridhaa.
Naam.
Ridhaa ni mwanawe Mwimo Msubili, na tunapata kwamba yeye anajitokeza katika kazi hii yote tangia mwanzo hadi mwisho wa kazi ya Chozi la Heri. Ridhaa mkewe ni Teri, na alikuwa na watoto kama vile Mwangeka, mwanawe mwingine Tila, kulikuwa na nafikiri na Mdede na Mukeli. Hawa watoto wote isipokuwa mmoja waliangamia katika mkasa wa moto,
Naam.
isipokuwa Dede ambaye alikufa mapema akiwa na miaka 6. Lakini hawa waliosalia isipokuwa Mwangeka waliangamia katika ule mkasa wa moto pamoja na mkewe Teri. Kwa hivyo utakuta kwamba kwa maisha ya huyu bwana aliishi maisha ya masikitiko pasipokuwa na mkewe, na hakuja kumwoa mke yeyote mwingine.
Naam.
Alivumilia hali yake. Kwa hivyo ni mvumilivu. Hata mpaka mwanawe alipokuja, mwanawe kutaka babake pia asahau yale yaliyopita, aanze ukurasa mwingine wa maisha, lakini alikuwa mvumilivu. Alivumilia haya yote. Huyu bwana alikuwa msomi. Ridhaa alikuwa msomi. Alisoma na hata akahitimu kuwa katika shahada ya udaktari. Kwa hivyo alisoma. Utakumbuka kuna wakati fulani nikizungumzia kwamba alipoenda shuleni mara ya kwanza kule katika msitu wa Heri, wale wenzake walimuita mfuata mvua, kwamba amekuja kuwapiku katika mitihani darasani. Huyu bwana amekuja kuwanyang'anya mengi, hata atakuja kuanza na kutoroka na daftari zao na kalamu. Lakini hatimaye japo alikuja akakereka kidogo, akavunjika moyo. Wazazi wake walipokuja mamake kuzungumza na walimu, alikuja akaendelea. Kwa hivyo akasoma, ni mwenye bidii, ni msomi. Utaona kwamba huyu alikuwa mshirikina. Aliamini ushirikina ni ile hali ya kuamini mambo kama ya kichawi kidogo hivi. Kwa mfano alipoona jeshi la kunguru limekuja likatua kwenye paa la maktaba yake, aliamini kivingine kabisa. Alafu tena pakaja na ndege, wale bundi wakaanza kutoa sauti zao, jicho la kushoto la kulia likaanza kumpepesa kidogo, akaja akajikwaa na kuanguka, na alipotazama kinachomwangusha hakukiona. Akawa mwenye kuamini, lazima panakuja kuwa na shari hapa. Mkewe alijaribu kumkataza, wewe mtu ulisoma bwana, achana na mambo kama haya. Lakini unaona kwamba yeye aliamini, kwa hivyo ni mtu mshirikina.
Kwa hayo tu machache yanatosha kumwita huyu bingwa mshirikina.
Naam,
Huoni kwamba sifa hiyo ni fidhuli mno?
si fidhuli, ina nguvu zake. Hata wewe, kuna watu ambao wana imani fulani kwamba unapoanza safari yako, kwa mfano asubuhi na mapema, ukitoka tu safari yako, uzuri wa siku ile itakuwa njema au mbaya kulingana na yule utakayekutana naye.
Naam. Naam, yule wa kwanza yule.
Yule wa kwanza. Kuna yule ambaye anaamini kwamba akikutana na mtoto mdogo basi shwari kabisa.
No.
Akikutana na mtu mwanamke shwari. Akikutana na mwanaume yuko radhi hata arudi nyumbani tena aanze safari upya. Mshirikina huyo.
Naam, naam, naam.
Naam.
Zaidi ya
Ni mtu ambaye anathamini elimu, maana tunaona amewaelimisha wanawe. Amemuelimisha Mwangeka hata akawa hadi mhandisi. Amemwelimisha mwanawe Tila ambaye alikuwa mpevu sana. Unaona, kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye anathamini elimu. Ni mtu ambaye amepevuka, anaona mbele. Anaona kwamba taifa lake linastahili maendeleo ambayo hayapo hivi sasa, kwa sababu utaona hata pale anapoishi na wenzake anaishi kwa hali ambayo ni nzuri, ni mkarimu. Alikuwa tayari hata anakula pamoja na majirani pamoja, wanashiriki pamoja chakula na wale majirani. Alafu pia alikuwa mtu ambaye alipenda, ni mpenzi wa watoto. Mwangeka anatukumbusha kwamba wakati fulani wangeweza kucheza ile mchezo wa mwajificho na yeye, mchezo wa baba na mtoto. Mwangeka akikimbia akienda chini ya meza, akifunga mlango, akichukua ile stethoscope yake na kumpima, anamfanya baba yake kuwa mgonjwa. Sasa Mwangeka ndio daktari. Unaona, anapenda watoto. Kwa hivyo alafu alikuwa na ule mkabala na ama uhusiano mwema na watu. Alikuwa na mkabala mzuri na watu, hasa majirani. Utaona kwamba pale alikoishi mwanzo tunaambiwa kwamba lilikuwa ni kama wanafananisha na Kalahari Desert. Lakini alijaribu alipokuwa anafanya kazi akapanda miti mingi sana. Alijaribu pale mahali akavuta maji, akaleta maji ya bomba kwa manufaa yake na jamii kwa ujumla. Ile sehemu ilibadilika ikageuka ikawa rangi ya kijani kibichi, machani kiwiti. Naam.
nafurahi kwamba sijaona na nakumbuka, sikumbuki kama ilikuwa wewe ama mwalimu Otieno akilizungumzia hilo kwamba mwanafunzi asitumie sifa hasi kurejelea kwamba si mchoyo, aha, si mkali kwa mfano.
Hasi. Naam. Si mchoyo. Manake ule uhasi una sehemu yake chanya.
Naam, naam.
Sasa tumie sifa chanya. Kama yeye si mchoyo, basi yeye ni karimu.
Karimu, naam.
Kwa hivyo aseme moja kwa moja ni karimu na atoe ithibati.
Hoja za kuthibitisha. Naam, umezungumzia mkewe Ridhaa ambaye ni Teri. Kwa hivyo labda tufululizie pale pale tu kwake Teri ambaye aliweza kufariki kabla.
Naam. Aha. Teri alikuwa mkewe Ridhaa na wanawe tumeshawataja.
Naam.
Teri alikuwa mcheshi. Kulingana na mwandishi anasema kwamba yeye hakukosa kucheka kila mara. Kwa hivyo alikuwa mchangamfu na mcheshi. Alikuwa mfariji kwa mumewe, hasa wakati mumewe angegundua kwamba mumewe yuko chini kidogo kimawazo, angemtumbuiza, angeweza kumwimbia hata nyimbo za dini. Mwandishi anatueleza hivyo. Teri alikuwa mshauri mwenye busara. Alipomwona mumewe akijihusisha na mambo ya kishirikina, angeweza kumshauri akamwambia, bwana wewe umesoma kiasi hicho, iweje sasa unajihusisha na imani potovu kama hizo? Anamshauri. Kwa hivyo alikuwa mama ambaye mambo yake tumeelezwa kwa mbali sana, lakini tena kwa ufupi, lakini alikuwa mama mzuri sana na mshauri mwenye busara kama nilivyotaja, mcheshi, mfariji na kadhalika. Naam.
Mzee Kedi,
Mzee Kedi huyu ni jirani ya Ridhaa. Waliishi kwao wenyewe, kulingana na Ridhaa anasema kwamba walipendana. Hata unaposoma kazi ile utaona kwamba kuna namna walivyosaidiana, kwamba hata aliyechora ramani ya nyumba ya Ridhaa alikuwa mwanawe Kedi. Kwa hivyo unaona kulikuwa na usuhuba fulani kati ya hizi familia mbili. Lakini ajabu ni kwamba ule mkasa wa moto ulipotokea, Teri alilia. Alilia akisema, akimtaja Kedi, mbona unatuua? Kwa hivyo alikuwa muuaji. Na kama wewe ni muuaji, ni mtu katili, kwamba jirani zako mmeishi miaka yote mkiwa mnapendana, iweje kwamba unawaangamiza kwa kuwachoma kwa moto, choma nyumba yao na kuteketeza nyoyo zote ambazo zilikuwa mle ndani. Kwa hivyo alikuwa mtu katili, alikuwa muuaji, mtu asiyekuwa na utu.
Hilo la nikumbusha mojawapo ya masuala ambayo ilikuwa nazungumzwa kwamba sifa za wahusika zinajitokeza vipi katika kazi yoyote ile ya fasihi, na bila shaka mojawapo ya nyenzo kuu ama mojawapo ya vigezo vinavyotumiwa ni wahusika wengine wanasema nini kumuhusu mhusika huyo.
Naam.
Na ndio hili tunaona linaibuka hapo kwamba Terry anavyomzungumzia mzee Kedi, bila shaka inatokea sasa kuwa sifa mojawapo ambaye ataweza kupewa basi mzee Kedi katika riwaya hii.
Naam.
Naam.
Kuna mhusika mwingine ambayo ni Mwekevu.
Naam.
Panapokuja kura, Mwekevu ni mwanadada ambaye ni msomi. Tuanze kwanza sifa yake kwamba yeye ni msomi. Anajitokeza ulingoni tayari kupambana na wanaume katika kupigania kura za uongozi wa sehemu hii.
Naam.
Na hakika ukitazama maoni ya watu, hata kwanza kura za maoni zinapotokea mara ya kwanza, ni kwamba anaongoza kwa asilimia 60. Yule mfuasi wake anayemfuata kwa karibu alikuwa na asilimia 30. Kwa hivyo huyu ni mwanamke. Wanaume wakaanza kulalamika mapema, na tukaona kwamba wanawatumia vijana vibaya, wakawa wanawaelekeza vijana kuwaeleza kwamba mwanamke hawezi. Na hakika mwanamke alikuja akashinda kura zile.
Akashinda. Naam.
Naam, alishinda huyu Mwekevu. Aliposhinda zile kura sasa, naam, tunaona tumwangalie yeye kwanza mwenyewe. Unaona kwamba yeye ni mwenye bidii, kwamba yuko tayari kuingia ulingoni na kupigana na kusahau haya mengine yote ambayo wanaume walimzungumzia, yale matusi na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo unakuta yeye alikuwa jasiri,
Naam.
alisahau yote ambayo matusi walimchecheza, mambo ambayo walimtupia, akaendelea na kupigania zile kura na hatimaye akaja akashinda. Alafu tunaona kwamba ni mtu ambaye amezinduka, kwa sababu kupata mwanamke ambaye anapigana kisiasa na wanaume si rahisi, lazima uwe umezinduka. Kwa hivyo ni mtu ambaye anajua haki zake. Huyo pia alikuwa mzalendo, manake watu walimpenda kwa sababu alipokuwa akifanya kazi ni mambo mengi ya maendeleo ambayo aliyafanya kwa watu wale. Kwa hivyo watu wakampenda.
Kwa hivyo tayari tunaona kwamba alikuwa mzalendo mwenye kuipenda nchi yake, si mbinafsi. Yeye ni mtu mzalendo, anapenda nchi kwa ujumla, na sababu akafanya maendeleo yale, na hata kura anazipata kutokana na yale maendeleo ambayo aliwafanyia wananchi. Alafu tunaona kwamba ni mwenye maono makubwa, manake wananchi walipenda sera zake tangu alipokuwa akifanya kazi. Kwa hivyo alikuwa mwenye maono, anafanya kazi huku maono yake anamwambia, mimi uzuri wangu kazini, ile kazi ambazo nitaendelea kuwafanyia watu, basi ndio zitakazonipatia kura baadaye. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi akiwa na maono makubwa. Alafu tunaona kwamba pia ni mwenye matumaini, pamoja na kwamba yule mpinzani wake alikuja akazua vurugu kwamba yeye anaona kwamba kura zilibwa. Yeye alibaki tu akiwa na yale matumaini kwamba yeye ndio mshindi na bila shaka atakuja kutawazwa kama kiongozi, na hakika alikuja akatawazwa. Naam.
Mtazamaji, bila shaka ndo hapo wahusika na ithibati, sifa na ithibati bila shaka ni sehemu muhimu kabisa. Kama umekuwa makini wakati mwalimu agusia ujasiri, yathibitisha basi ujasiri unajitokeza wapi katika bila shaka kazi ama muonekano wa mwekevu katika bila shaka riwaya nzima. Kwa hivyo ni swala ambalo ni muhimu kabisa kwako wewe kwamba haitoshi tu kuweza kusema kwamba yeye ni katili, lazima useme katili nani yule, bila shaka uthibitishe kwamba kafanya nini katika riwaya, kuthibitisha ule ukatili wake. Bila shaka ni sehemu muhimu. Kwa mfano kama wamrejelea mzee Kedi. Mtazamaji, usisahau Dawati la Lugha ndicho kipindi. Bila shaka mwalimu ni Ustadh Abeid kutoka shule ya upili ya Namboboto kutoka kule Funyula, Busia. Siku zote amekuwa nasi kwa mtiririko wa muda mrefu katika sehemu hii ya pili na ya mwisho kipindi Dawati la Lugha, ambapo tuangazia vipengee mbalimbali vya fasihi hasa kumfaidi mwanafunzi mtahiniwa kidato cha nne karatasi ya tatu. Bila shaka masuala hayo na nilivyosema tutatiririsha hadi wakati utaofanya mtihani wako wa kidato cha nne mwaka huu 2019, na bila shaka tutakufaa kadri tutakavyoweza. Najua wahusika ni wengi, tutajaribu kadri ya uwezo, ila jukumu kubwa liwe kwako wakati unaisoma bila shaka riwaya hii. Muhimu kabisa uweze kudondosha muhusika na labda sifa zake, na bila shaka urejeapo shuleni ama ukitangamana na mwalimu una ruhusa ya kuweza kumuuliza kwamba niliweza kudondosha hiki na kile, hiki na kile, uweze labda kuthibitisha iwapo upo hapo ama haupo hapo. Mwisho wa siku ndo kujifunza. Na baada ya mzee Kedi, Tila.
Tumtazame Tila, mwanawe Ridhaa msichana. Tila kila mara alimsumbua babake sana kwa maswali. Kwa hivyo huyu msichana alikuwa amepevuka, kupevuka kiasi cha kwamba anajua kwamba nguvu za vijana ni kama nanga. Anafananisha nguvu za vijana na nanga, kwamba jahazi lolote lile huwa na nanga, na nanga ndio huweza ikaisimamisha lile jahazi ama ikaiangamiza kabisa. Kwa hivyo anasema kwamba vijana ndio nanga ya jahazi lolote lile. Na jahazi hapa imetumiwa kisitiari. Jahazi sasa ni nchi. Kwamba vijana wana jukumu kubwa sana la kuijenga ama kuivunja nchi. Kwa hivyo yeye amepevuka, anajua mambo haya yote, japo kwamba yeye angali ni mwanafunzi. Yeye ni msomi, utaona kwamba haya mambo yote, masuala ya kisheria anayajua sana, na mara nyingi akimrejelea mwalimu wake wa historia. Kwa hivyo ni msichana ambaye ni msomi, amezinduka. Katika uzindushi wake unaona kwamba kuonyesha kwamba amezinduka. Yeye anajua kwamba wale wahafidhina wangali hawajapata uhuru, kwamba uhuru ungali unahitajika. Na nakumbuka katika mazungumzo yake na Ridhaa akimwambia babake kuhusu kwamba imefika wakati wa mabadiliko, kwamba huyu mwanamke anastahili, kwamba hata yeye ndo anamwangazia babake kwamba huyu mwekevu ambaye ni wa jinsia ya kike tayari yuko mbele katika kura ya maoni. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye amezinduka, anajua kwamba uhuru unahitajika, mbali na ule uhuru kutoka kwa mkoloni.
Alafu tunaona kwamba ni mtu mzalendo ambaye anasema kwamba nchi yake inastahili kukombolewa na watakayokomboa ni vijana, kwamba ni vijana ambao wataiongoza nchi yao ya hafidhina inastahili kuongozwa hadi katika visiwa vya hazina. Kwa hivyo unaona yeye ni mtu ni mzalendo anayependa nchi yake na anajua nchi yake inastahili kuongozwa kwa namna kupata ule uongozi unaostahiki. Naam.
Naam, Tila yule. Zaidi ya Tila.
Zaidi ya Tila kuna wale wengine, kwa mfano tumwangalie Naomi. Naomi anarejesha kwa kisa cha mhusika Kangata. Bwana Kangata alifanya kazi kwa mwajiri wake aliyeitwa Kiriri. Kangata alikuwa na wana Lunga, alikuwa na Okelo, alikuwa na kuna mmoja ambaye ananipitikia kidogo. Lakini sasa turudi kwa Lunga. Lunga alikuwa na mke wake ambaye aliitwa Naomi. Na nianze na Lunga. Lunga waliishi na mkewe Naomi. Lunga kuna mafanikio ambayo aliyapata, maanake yeye alikuwa msomi kwanza, tuseme ni msomi maanake alisomea masuala ya ukulima. Alikuwa mkulima stadi, alikuwa msomi pamoja na usomi alikuwa mkulima stadi. Maanake walipokuwa katika alipoenda katika msitu wa Mamba alimpata baba yake kule akiwa na shamba. Maanake katika ule msitu wa Mamba wale waliokwenda kule walikuwa ni wakimbizi wa ndani kwa ndani. Sasa baba yake pia Kangata alikuwa kule. Sasa yeye alipoenda kule alienda na wazo kwamba atamwambia baba yake, atamuonya dhidi ya ukataji miti, kwamba binadamu wameingilia maficho ya wanyama. Misitu inastahiki wanyama, hata wanyama wanalalamikia ardhi yao. Sasa yeye akienda kule alienda na wazo hilo, lakini alipofika kule akaangalia shamba lile na akaona kwamba kuna rutuba ya kutosha, akaingilia ukulima. Basi sasa akalima zaidi kuliko hata baba yake, akawa tajiri mkubwa. Kwa hivyo pale tunasema na tamaa.
Aha.
Unaona malengo yake hayakuwa yale. Alikuwa mtetezi mwanzo, mtetezi wa haki za wanyama. Lakini sasa kwenda pale akapata, akaona kumbe naweza kujifaidi. Kumbuka hapo alikuwa amefutwa kazi kule nyuma. Na kufutwa kwake kazi, alifutwa kwa sababu ya msimamo wake imara. Alikuwa mtu mwenye msimamo thabiti. Alipokuwa anafanya kazi katika Wizara ya Kilimo, paliagizwa mahindi ya rangi ya manjano. Na ikasemekana kwamba mahindi yale yalitoka ughaibuni na yalifaa kulishwa ng'ombe. Alafu mahindi yale yalikuwa hayafai kwa afya ya binadamu. Yeye alishikilia kukutu kwamba mahindi haya hayafai kwa afya ya binadamu. Lakini sasa kuna wale mabwenyenye ambao wameagizia kutoka nje, lazima wayalete na wayauze kwa faida zao. Sasa akawa mwenye kupigwa vita. Kwa hivyo kwanza pale tunasema kwamba alikuwa na msimamo thabiti. Alikubali akapigwa vita na hata hatimaye akapokezwa barua ya kufutwa kazi. Na mseme si kufutwa kazi hasa ni kustaafishwa, ile kwa nguvu kwamba unastaafishwa. Kwa hivyo ikabidi astaafishwe kwa msimamo ule thabiti. Kwa hivyo huyu alikuwa mtu ambaye ni wa maana sana katika serikali. Alafu tunaona kwamba yeye pia alipenda familia yake. Alimpenda hasa mkewe pamoja na wanawe. Alimpenda mke kwa kila namna, kwa hali na mali. Alikuwa mzalendo. Utaona kwamba kwa sababu ya kuipenda nchi yake na wananchi wenzake, Yuko hiari kwamba apoteze kazi yake, lakini aambie serikali ukweli kwamba hili haliwezekani, hatuwezi wapa watu wetu chakula ambacho hakifai. Kwa hivyo alipenda nchi yake, kwa hivyo alikuwa mzalendo na pia alikuwa mtu mvumilivu. Pale baadaye mkewe alikuja akamwacha na watoto wake. Mkewe kwa sababu kuna wakati fulani walipotoka katika serikali ilikuja ikatambua kwamba ule msitu wa Mamba ni ni eneo la serikali na lastahili kurudishiwa hadhi yake. Kwa hivyo wakaondolewa katika ile operation Rudi Nyumbani. Hapa Kenya ilikuwa operation Rudi Nyumbani, kule ilikuwa operation Rudi Edeni. Sasa wakawa wakapelekwa katika msitu mwingine unaitwa msitu wa Simba. Sasa kule ikawa mnajengewa vijijumba vidogo vidogo, umaskini ukawa kithiri. Maskini kijana mzee huyu Lunga akajipata katika hali ya umaskini sasa. Na nafikiri katika hawa wahusika huyu ndio aliyekula shari na heri, tena akarudiwa na shari. Sasa pale mkewe hakuwa amezoea umaskini, akaja akamwacha, akasema mimi wacha niende nitambe na njia, nikipata nitarudi, nisipopata basi ikawa hivyo, akaondoka na kwenda zake. Bwana huyu aliweza kuikimu familia yake, wanawe Umulheri, Dick, pamoja alikuwa pamoja na Mwakeli, nafikiri. Naam. Wote aliweza kuwashughulikia hao wanao kwa njia ya kuvumilia. Kwa hivyo alikuwa mlezi mwema, alikuwa mvumilivu, alivumilia hayo yote, alikuwa mlezi mwema, akawalea wanawe vizuri pasipokuwa na mama yao. Alikuwa msomi kama nilivyosema katika masuala ya kilimo, na nafikiri tumesema kwamba alikuwa mwenye tamaa. Pengine tunaweza kumrudia sasa mkewe Naomi.
Naam, Naomi yule.
Naomi kwanza tunaweza sema kwamba ni mwenye tamaa, kwa sababu wewe uko na wakati wa heri, wakati mambo yamekuwa mazuri, umeishi na mumeo, watoto wako Umu, Diki na Mwaliko umeishi nao. Alafu sasa iweje kwamba panapotokea zahama, panapotokea shari, sasa umwache mumeo. Kwa hivyo akamwacha kwa tamaa za kwenda kujitajirisha, tamaa za utajiri. Kwa hivyo akaenda akatanga na njia kule. Kwa hivyo hata mumeo akiaga yeye hakuwepo. Alikuwa mwenye dharau. Hakika ni dharau kubwa sana kumwacha mumeo kana kwamba wewe ndio unayomtaliki kwa sababu ya umaskini. Alikuwa mwenye, tunaweza sema kwamba alikuwa mwenye dharau. Alafu pia alikuwa mwenye bidii. Kumbuka mtu anaweza kuwa na sifa mbili kinzani. Kwa pamoja na kwamba alikuwa na tamaa, alikuwa mwenye bidii. Baadaye alirudi na kuanza kuitafuta jamii yake. Akapata tu kaburi ambalo limeshamea nyasi la mumewe, lakini watoto hakuwapata. Katika zile tangatanga zake kutafuta, alikuja akafungua kiduka cha kuchapisha karatasi, hasa akiwalenga wanafunzi wa chuo kikuu, na zikampatia namna ya kuishi. Kwa hivyo alikuwa na bidii. Alafu pale pale tunaona kwamba alikuwa mwenye majuto, manake kurudi kwake kutafuta ile familia yake iko wapi? Alikuja kwanza akajutia sana wanangu, ndipo alikuja akawapata baadaye, lakini alijutia sana kitendo alichofanya kuwaacha wale wanao, na kitendo chenyewe cha kikatili, kuacha wanao wachanga na mfanyakazi. Kwa hivyo yeye pia alikuwa katili, unaona. Alafu tunaweza kusema kwamba katika maisha yake, pamoja na kwamba alikuwa katili, hakuja akaolewa na mtu mwingine yote. Alikuwa mwadilifu. Nakumbuka hata kuna mwajiri wake mmoja ambaye alitaka kumtumia kwa njia ambayo isofaa, lakini alikataa. Alimwambia kila mtu ashike kazi yake. Kwa hivyo alikataa kutumiwa katika njia yoyote kama mwanamke. Naam.
Ndio hapo basi Naomi, mwadilifu wakati mmoja, upande ule mwingine basi mwenye tamaa.
Upande mmoja mwenye tamaa, upande kwa hivyo yawezekana kwamba wanasema hapana mwanadamu asiyekuwa na kasoro.
Na mapungufu.
Lazima tutapata mapungufu hapa, lakini yote 9 10 ni kwamba ni sifa ambazo iwapo utaweza kuzitolea ithibati, bila shaka alama mbona unyimwe jamani. Kwa hivyo labda hiyo ndio sehemu muhimu zaidi. Labda tutahitimisha na mhusika mmoja Umu, kama sijakosea kwa leo, alafu sehemu hiyo iwapo muda utaturuhusu, tukipiga darubini tuone pana haja ya kuendeleza sehemu zilizosalia tutaendeleza, japo kile sie twakupa ni mwongozo. Kwa hivyo usinakili tu hoja za mwalimu alafu baadaye wasema mwalimu, kuna mwalimu West TV alitoa tu hoja 4 ama 6. Sasa hizi 10 nitazitoa wapi? Bila shaka ubunifu wako ndio utaweza, ama kuna yule ana hoja sasa amengoja mwalimu ahitaji hajahitaji, sasa na tafakari hoja hii sasa niitoe ama vipi? Bora unaweza ukathibitisha hoja yako, bila shaka ni hoja ambayo itakupatia alama na sio alama nusu, alama kamilifu kabisa.
Naam.
Bora uithibitishe hoja yako. Naam, tumalize na huko
Umu ama Umulheri ni mwanawe Lunga na
mwanawe Lunga na Naomi.
Naomi.
Naam.
Naam. Utakumbuka kwamba ana nduguze Diki pamoja na msahau kila wakati Mwaliko. Yeye alikuwa ni msichana msomi. Alisoma hata akapata shahada ya uhandisi katika kilimo. Kwa hivyo alikuwa msomi, japo alipitia madhila chungu nzima, shari. Kwa hivyo unaona shari kwake ilikuwa nyingi, lakini hatimaye anakuja anapata heri.
Naam.
Utaona kila mhusika hapa ana heri yake.
Naam.
Kwa hivyo yeye alikuja akapata heri baadaye, hata akakutana na nduguze wale ambao walikuwa wamepotea, Diki na Mwaliko, akapata mzazi mwingine mlezi. Unaona?
Kasoro Lunga. Lunga ndo labda mtiririko wake ni kinyume.
Naam, Lunga kidogo mambo yalimuendea upogo. Ni mtu ambaye amepevuka, kwa sababu tunaona kwamba baada ya nduguze kupotea Diki na Mwaliko, upevu wake ulimpelekea kwamba aende aripoti kwa kituo cha polisi. Kwa hivyo alienda akaripoti haraka kwamba huyu hawa ndugu zangu wamepotea. Akaambiwa basi subiri tunapoendelea kufanya uchunguzi. Alikuwa mwenye mapenzi ya dhati, aliwapenda sana nduguze, na ndio sababu kila mara alikuwa hakosi kutaka kujua wako wapi. Hata alipokuja baadaye akakutana nao. Alikuwa mwenye bidii. Alipokuwa anaishi na nduguze, kila mara aliamka asubuhi na mapema kuwashughulikia ndipo waelekee shuleni. Hata yeye mwenyewe bidii yake ndio inampelekea kuwa kusoma hadi awe mhandisi wa masuala ya kilimo. Alafu tunaona kwamba alikuwa mwenye shukrani sana. Baada ya kupitia madhila yote, akaja akachukuliwa na yule mzazi wake mlezi. Tunaona kwamba alikuja akawa mwenye, aliwashukuru sana hao wazazi walezi. Alikuwa mwenye huruma. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na huruma, aliwahurumia sana nduguze, hasa walipokuwa wamechukuliwa na yule kijakazi hawapo. Ni ile huruma ambayo inamfanya kuwatafuta. Alafu pia pale pale tunaona kwamba alikuwa mwenye utu. Tunaona kwamba kuna wakati fulani alipenda sana kwenda kanisani kila Jumapili na wazazi wake. Kwa hivyo wakati fulani angeweza kuomba hela fulani zake za maghululi za kujishughulikia, pengine za mfukoni, na angeweza kuziweka weka. Hata wakati fulani zilitimu shilingi 200. Siku moja alipokuwa ameenda kanisani, akaona kijana mmoja omba omba. Hawa vijana wa mtaani hawa tunaoita chokora mara nyingi. Sasa akamhurumia kijana yule, akampatia shilingi 200.
Naam.
Kwa hivyo ina maana kwamba ana utu, ana huruma. Unaona? Alafu ni mwenye busara. Tunaona kwamba anawatafuta ndugu zake hadi anakuja anawapata. Tunaona kwamba pia ni mtu ambaye anapenda elimu. Pengine kwa kupitia tu kumalizia wahusika kwa sababu ya wakati, tumwangalie huyu Mwimo Msubili. Mwimo Msubili ametajwa pia, ambaye alikuwa baba yake Ridhaa, na alikuwa mtu mwenye wanawake 12 ambao walimpatia madume 20. Kwa hivyo utaona kwamba huyu alikuwa mhafidhina. Mtu mhafidhina ni mtu mwenye kushikilia utamaduni. Alikuwa mtamaduni, mhafidhina, kwamba utamaduni unaposema kwamba lazima mume ndipo awe tajiri, aonekane na utajiri wake, basi lazima awe na wanawake wengi. Alioa wanawake wengi.
Conservatives wale katika lugha ya Kiingereza.
Naam, hilo ndio neno. Sasa yeye alikuwa mhafidhina. Alafu Tukimwangalia bado huyo mwanaume alikuwa mwenye bidii, maanake pamoja na kuwa alikuwa na hawa watoto wote madume peke yake wanahesabiwa 20. Je, wasichana walikuwa ngapi? Wake 12. Utaona kwamba aliweza kuhakimu mahitaji yao. Ina maana kwamba alikuwa, alafu pia alikuwa na hekima. Baada ya kuona kwamba ile ardhi pale imepungua, akatafuta namna ya kupata ardhi nyingine, na ndipo wakeze wawili akaenda akatafutia ardhi kule katika msitu wa Heri. Kwa hivyo huyo ni Mwimo Msubili. Na pia alikuwa mthamini wa elimu, manake ndiye aliyewapeleka kina Ridhaa wanawe shuleni. Kwa hivyo alikuwa mthamini wa elimu. Kwa sababu ya wakati pengine tutakomea pale kwa wahusika.
Labda swali la kipi hufanyika iwapo mwanafunzi atatumiwa maelezo kisawe kurejelea sifa mbili ambazo kwake anaona ni tofauti. Kwa mfano umezungumzia mthamini wa elimu, kisha ataja hoja nyingine, alafu kisha tena aseme anapenda elimu. Sasa sijui pana itachukuliwa kama hoja moja ama iwapo atatoa ithibati mbili tofauti, basi hizo ni hoja mbili.
Naam. Ithibati moja inaweza kutumiwa katika hoja mbili.
Naam.
Kwa mfano ukatumia ithibati ile ile kusema kwamba huyu ni mwenye huruma. Tuangalie ithibati ya zile shilingi 200. Mwanafunzi ana haki kusema kwamba alikuwa mwenye huruma. Alimhurumia yule ombaomba pale, ndio sababu akampatia zile shilingi 200.
Naam.
Alafu alikuwa na utu, bado akirejelea ile ile hoja, ukarimu.
Mkarimu pia.
Alafu kuna wakati, na sababu nimesema kwamba karatasi ya tatu mwanafunzi kupata alama zote ni rahisi. Kuna wakati mwanafunzi akachukua hoja tatu ama mbili akaziunganisha katika mazungumzo mamoja, yale maelezo.
Maelezo. Naam.
Sasa mtahini ataangalia zile hoja, endapo zimejitokeza katika hoja moja, basi atampatia hoja mbili.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo hapa katika karatasi ya tatu watahini hawaangalii makosa, wanaangalia hoja za mwanafunzi na atatuzwa kulingana na zile.
Naam, naam.
Ndiyo mara nyingi huambia wanafunzi kila hoja ijitokeze katika ibara yake, katika ibara yake. Lakini endapo mwanafunzi unajua kuna wale wengine ambao wana ujuzi ni mwingi mpaka hata amesoma kitabu kabisa, mpaka amechukua hoja ya mwenye mapenzi na hoja ya mzalendo akaziweka pamoja na akazitolea ithibati zote. Hizo ni hoja mbili, anapata mbili zote.
Anapata alama. Swali la mwisho kuhusiana na swala lili hili, tunaporejelea wahusika, kuna wahusika ni wepi hasa zaidi katika riwaya? Kwa sababu kuna wale wahusika ambao labda wana nitawaita vipi, wahusika rejelewa, labda wametajwa tu na wahusika waliomo katika riwaya.
Naam.
Sijui kama wale pia wanachukuliwa kama wahusika iwapo sifa zao zinajitokeza, ama wahusika ni wale ambao wana jukumu la moja kwa moja katika riwaya husika.
Wahusika tajwa ni wengi. Kwa mfano katika kazi hii utaona kwamba Teri amefanya kutajwa, Mwimo Msubili amefanya kutajwa, Tila amefanya kutajwa. Na japo ametajwa Tila, tunaona kuna yale mazungumzo kati ya baba yake, kuna ule mtindo ambao ameuleta, mtindo wa mchezo ndani ya mchezo, mazungumzo kati ya Tila na baba yake, ambao mimi nitachukua ile ni mbinu ya ritifaa tutakapokuja kuangalia kuhusu mbinu, ambapo mtu anazungumza na mtu alikufa, mbinu ya ritifaa. Kwa hivyo hawa wahusika watajwa
Ni wahusika
ni wahusika, ambapo swali linaweza kuja kuhusu hata yule mhusika ambaye ametajwa. Sasa wewe utatueleza kwamba haya maneno yalikuwa ya huyu mhusika ama yalikuwa mawazo ya mhusika fulani kuhusu yule mhusika.
kuhusu. Naam, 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 naam.
Naam. Kwa hiyo lazima mwanafunzi akae ange kabisa. Naam.
Haya basi, siku zote lianzalo lazima litamatike, na ngoma ikipigwa sana basi wafahamu ndo hapo sasa.
Mpasuka kiwambo.
Tuomba kwa ruhusa yako basi tuhitimishie pale leo dawati la lugha ya sehemu hii, na vilevile dawati la lugha kijumla Mwalimu Yunasi bado Mwenyezi Mungu amejalia, natumai atazidi kujalia. Kwa hivyo bado Yunasi katika vipindi vijavyo tarajia tutakuwa tunaangazia mengi zaidi mie naye na walimu wengine katika kikao hiki cha dawati la lugha kuweza kukupevusha wewe na kukuweka katika nafasi bora ya kuweza kufanya bora zaidi. Mwalimu, sijui kama wahusika waliosalia tuwavalie njuga kipindi kijacho au tumpatie mwanafunzi hiyo kama kazi ya ziada kisha tuangazie masuala tofauti.
Naona wahusika ni wengi.
Naam.
Nafikiri mifano tuliyotoa ni tosha. Kwa kurejelea wahusika hao wengine tu sasa tuwapatie hao wanafunzi kazi.
Naam, kazi yao ya ziada.
Kwa kurejelea wahusika wengine watazame sifa zao,
Naam, kwa kutumia mfumo ambao tumeutumia leo.
mfumo ambao tumetumia leo.
Kwa hivyo kazi kwako mwanafunzi, siku zote mimi husema kwamba hili si somo pale darasani. Hapa tukupa mwongozo tu. Kazi iliyosalia basi tuomba mpira tukupatie wewe katika kiwango chako. Bila shaka valia njuga swala hilo, ewe mwanafunzi, mwalimu, na bila shaka mpenzi wa lugha ya Kiswahili, tafuta wale wahusika wengine sifa zao zipi, na bila shaka siku zote unaweza ukatuuliza swali ama ukachangia kivyo vyote vile, na usisahau kwamba mwalimu, mwanafunzi, lakini zaidi labda mwalimu, watafiti wapo hisi kwamba unatamani kushirikishwa katika kipindi hiki kivyo vyote vile, bila shaka wasiliana nasi kupitia arafa 21905 21905. Lakini labda kama wahitaji sehemu pana kidogo, labda una swali ama maoni ama pendekezo pana, tukuruhusu basi uweze kuwasiliana nasi kupitia dawati la lugha@gmail.com, dawati la lugha@gmail.com. Au labda unataka kikosi cha dawati la lugha kitembelee shule yako, labda kiweze kuzungumza na wanafunzi ama kuwatia hamasa muhula huu wa tatu kuhusiana na mitihani ya kitaifa ambayo bila shaka yajongea jongea, au wanafunzi wote kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, vile vile wasiliana nasi kupitia dawati la lugha@gmail.com. Bila shaka mambo yatakuwa shwari. Binafsi nipate Twitter @Dalmundu, Facebook ukurasa Dalmundu, bila kusahau Instagram Sakali Dalmus, na usisahau vile vile YouTube unapata West TV Official, bila shaka unatupata West TV Official. Hiran Mugaisi naomba uthibitishe West TV Kenya. Na vile vile kando na hilo Sakali Dalmus utapata akaunti nyingine pale ambapo utaweza kupata vipindi vyetu mbalimbali, si tu vya dawati la lugha ila vipindi vingi tu hapa West TV. Mwalimu, tukihitimisha, lolote la ziada?
Kwangu nawavulia kofia hao wenzetu ambao wametuwakilisha nchi ya Kenya katika michezo ya kule ya Afrika Mashariki huko Arusha.
Naam.
Kwanza kongole yangu kwa mwenzangu Wangwa, shule ya upili ya Kimilili, wametubebea nishani kule ya shaba bila shaka. Alafu Godi, coaches wa timu ya wasichana ile MGK, fanya kazi nzuri sana.
Naam.
Ameenda akapiku timu zote kule, akachapa timu zote. Kwa hivyo ametubebea nishani ya dhahabu katika mchezo wa handball, pamoja na michezo mingine mingi ambayo imeshamiri kule. Na nataka kuwavulia kofia wenzetu wa Kenya, lakini katika handball mimi ni mmoja wa handball, ndio sababu naona nimeangazia wale wenzangu Wangwa pamoja na Godi.
Mwalimu Wekesa Wangwa na yule bingwa mwingine. Naam.
Jengine ni kwamba wanafunzi wakati huu kama tulivyosema ni kwamba shule zimefungwa, zinaelekea kufunguliwa. Wanafunzi watie bidii, wasome, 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 wasome na wasome. Mwisho pengine ni kuwaomba wenzetu wa Kenya, hasa wale wenzetu kutoka kule Busia, waache michecheto ya Uganda kwamba mara sisi tutakuwa tumeenda kunywa pombe Uganda. Nini bwana, ile pombe ipo, viwanda havijafungwa, watu wasalie majumbani kwao, wangoje kufanya nini? Kuhesabiwa.
Naam.
Naam.
Sijaona siku ambayo mgonjwa akakwenda hospitalini akafanyia yeye vipimo akamwambia kwamba wewe umekosa pombe sana. Sijawahi ona. Kwa hivyo sidhani kama kukosa pombe kwa saa kadhaa labda kutaathiri afya kivyovyote vile.
Hamna. Naam.
Zungumzia zoezi lile la ama shughuli ile ya sensa.
Naam.
Nakumbuka nikikosolewa sana kwamba hilo sio zoezi. Asante mwalimu Ustadh Ondeng Abeid, shule ya upili ya Namboboto kule Funyula kule Busia.
Naam.
Asante mwalimu, kama ulidhani likizo haitakuisha ndio hii yaelekea kuisha. Kwa hivyo
Elekea kwisha. Likizo nyingi zaja na kwenda, zaja na kwenda. Maana kwa hivyo ni kitu cha Mazoea.
ndio Asante mtazamaji, shukrani Hiran Mugaisi, kazi bomba. Tukutane Mwenyezi Mungu akiridhia baadaye mwendo wa saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni, kisha kipindi cha Ngware. Leo katika kipindi cha Ngware tutakuwa tunaangazia mfumo wa kidijitali wa ukusanyaji ushuru katika gatuzi la Kakamega. Nitakuwa naye mkurugenzi anayesimamia bila shaka masuala hayo ya teknolojia, mawasiliano na habari katika kaunti hiyo, tukizungumzia masuala hayo. Kwa hivyo kama una swali, ambiwa wafanyabiashara kule Kakamega unaunika kweli kweli na mfumo huu, kwamba mimi sasa hata mambo dijitali mimi siyafahamu, sasa mambo ya kwanza sijui tuma pesa sijui wapi yaniletea mimi tatizo. Bila shaka swali hili tutakuwa tunaliangazia kwa kina zaidi. Kumbuka katika Ngware hatufichi, twabainisha waziwazi. Naitwa Dalmus Sakali. Hiran Mugaisi, naomba uchukue usukani. Kwa heri, tukutane baadaye. Kiswahili kitukuzwe.